Wito kwa Watanzania wote kuongeza ushirikiano na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya pamoja na vyombo vingine vya dola katika mapambano dhidi ya biashara na matumizi ya dawa za kulevya ili tuokoe vijana wetu. Leo asubuhi nilipokuwa kanisani nilipata wasaa wa kuzungumza na Baba Askofu, na kwa huzuni kabisa alinieleza uzito wa kuwepo kwa madawa ya kulevya. Alinieleza kwamba kwenye mkoa huu kumekithiri biashara ya kuberi, bangi na vile vile vilevi kwa watoto. Kwa niombe sana wakuu wote wa mikoa na wakuu wa wilaya kwenda kusimamia masuala haya. Pamoja na kwamba serikali inafanya jitihada kubwa na kwamba hivi karibuni mmeshuhudia serikali za idara ile inayopambana na madawa ya kulevya, jitihada zile zimeonyesha kupambana sana na madawa yale katika maeneo ya Arusha na Kilimanjaro. Sasa nikawa najiuliza, hivi ndugu zangu wa mikoa hiyo inayootesha hayo mazao, bangi, mirungi na mengineyo, hawakuona biashara nyingine yoyote ila biashara hii? Sasa niwaombe sana, twende tukasimamie upandaji wa mazao mengine, na kwamba mazao haya walioyazoea hayakubaliki ndani ya ardhi ya Watanzania.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya ipo katika mkoa wa Arusha katika kilele cha mbio za Mwenge, kilele cha wiki ya vijana, lakini kumbukizi ya hayati Julius Kambarage Nyerere kutimiza miaka 24 tangu kifo chake. Mamlaka ya Dawa za Kulevya ni mdau mkubwa katika shughuli za Mwenge, kutokana na kwamba mbio za Mwenge zinabeba ujumbe wa dawa za kulevya, kwamba uwafikie vijana walio wengi, uwafikie Watanzania walio wengi, ili waachane na matumizi pamoja na biashara ya dawa za kulevya. Tunakumbuka kwamba katika uwashaji wa Mwenge katika mkoa wa Mtwara nilieleza kwamba mamlaka iko katika mpango wa kuanza operation kubwa katika mikoa yote, na hiyo operation ilikuwa inalenga dawa za viwandani, lakini pia dawa zinazolimwa hapa nchini ikiwemo ni bangi pamoja na mirungi. Hiyo operation tumeianza na tumepata mafanikio makubwa sana katika operation ya dawa za viwandani kwa kubaini baadhi ya mitandao ambayo ilikuwa inashughulika na dawa za viwandani ikiwemo heroin pamoja na kokeni, na hivi sasa hizo dawa zimepungua nchini. Tatizo limebaki kubwa sana kwa dawa aina ya bangi. Bangi imeonekana ni tatizo kubwa nchini Tanzania na inatumika na watu walio wengi kuliko dawa zote za kulevya, na inalimwa karibia mikoa yote nchini Tanzania. Na hii operation tumeshaianza katika mikoa mbalimbali hapa nchini ili kutokomeza zao la bangi hapa nchini. Na kutokana na tatizo hili kubwa, tunataka sasa tuanze ushirikiano mkubwa kati ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, baada ya kuona kwamba vijana wengi baada ya kukosa hizi dawa za viwandani, heroin na kokeni, sasa hivi wameangukia kwenye dawa za shamba ambazo ni bangi pamoja na mirungi. Na bangi ndio tatizo kubwa zaidi kuliko hata mirungi. Na bangi pia ina madhara makubwa zaidi kwa jamii kuliko hata dawa nyingine, na ndizo zinazotumiwa na vijana wengi. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kupitia mbio za Mwenge tutakuwa tunaendelea kufikisha ujumbe kwa vijana wote nchini kupitia mbio za Mwenge, lakini pia tunaandaa mikakati mingine ya kuhakikisha kwamba tunafanya mikakati ya kuhakikisha kwamba operation zinaendelea katika nchi nzima, hususan kwenye mikoa ile ambayo imekithiri katika kilimo cha bangi, lakini pia na wilaya zile ambazo zina matumizi makubwa ya bangi. Lakini pia tutashirikiana sasa na viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi za vitongoji hadi mkoa ili kuhakikisha kwamba hili tatizo tunalipunguza na vijana waachane na biashara hiyo ya bangi, lakini biashara ya matumizi ya bangi na biashara ya kilimo cha bangi, ili tuhakikishe sasa vijana wetu tunaokoa hili taifa na vijana waanze kujikita kwenye mazao mbadala. Lakini
Kwa majina naitwa Hawa Chivi, nafanya kazi ya hospitali ya mji Babati kama mratibu wa afya ya akili. Nimetembelea banda linalohusiana na udhibiti wa dawa za kulevya. Nimejifunza vingi. Kingine ambacho nilikuwa sijawahi kukifahamu ni kwamba wateja au watumiaji wa dawa za kulevya wamebadilisha matumizi, wanatumia Biscuit kama kilevi, yani wanaweka vilevi humo ndani. Ndio kitu ambacho ni sijawahi kukusikia, lakini leo nimeona na nimeziona hizo biskuti. Kwa kweli jamii inaenda kuangamia. Na wapongeza na naomba muendelee na udhibiti wa hizi dawa za kulevya, kwa sababu watoto wetu, jamii husika yote inaharibika, na vijana wetu wengi wamejiingiza kwenye dawa za kulevya, kitu ambacho ni tutapata janga kitaifa, tutakosa nguvu kazi hivyo.
Utaitumiaje elimu uliyoipata hapa?
Elimu hii nitaendelea kuitumia hasa pale ninapopata aidha mtu ambaye ameathirika na dawa za kulevya, nitaendelea kuwapa elimu ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuja naye, na pia tunapotembelea huko kwenye jamii tutatoa elimu wasijihusishe na utumiaji wa dawa za kulevya.
Twende.
Naitwa Nimrod Filipo Swai, nimetokea mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kata ya Masama. Nimetembelea banda hili, nimepata elimu kuhusu dawa za kulevya, madhara yake, haswa zile za kumeza. Kwa upande wa wanaume wanapitia njia ambayo ni ngumu, yaani hata kama anapewa milioni 100 haina faida kwake, madhara ni makubwa kuliko fedha anayopata. Kwa hiyo nitatoa elimu kwa jamii na familia yangu wasijishughulishe na mambo hayo, na Mungu awasaidie.